Siku moja baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu na unbeaten ya michezo yao kukoma kama ambavyo ripoti mbalimbali zimeweza kuripoti. Baada ya mchezo, mwalimu mkuu wa klabu ya soka Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi amezungumza pia baada ya kupoteza mchezo wao, na anasema wanawapongeza Ihefu kwa ushindi kwa sababu walikuwa bora uwanjani na nidhamu yao ilikuwa nzuri zaidi. Hawakucheza vizuri, nidhamu yao pia ya mchezo haikuwa nzuri na miili ya wachezaji ilikuwa ina fatigue kubwa, kwa maana ya uchovu mkubwa. Kuna wakati walikuwa hata wazito kukimbia ndani ya kiwanja. Ratiba imekuwa ngumu sana kiasi cha kuchosha wachezaji. Wameweza kucheza takriban mechi 8 ndani ya mwezi mmoja na wanasafiri sana. Muda mwingi ni mazoezi basics na si kujenga miili na mifumo kutokana na muda ambao wamekuwa wanakutana nao. Sometimes ni vyema kupoteza mechi baada ya kutofungwa kwa muda mrefu ili kuirudisha akili katika mfumo wa upambanaji. Kutofungwa muda mrefu pia kunachangia kuleta pressure. Ni vyema Young Africans tumepoteza mechi bado mapema, hivyo tutafanyia kazi makosa yetu na tutarudi upya uwanjani kwa kasi kubwa zaidi. Ni maneno ya mwalimu mkuu wa klabu Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi baada ya mchezo wao wa jana dhidi ya Ihefu ambao anasema unbeaten mwisho Ubaruku Mbarali, ambao waliweza kufanikiwa kupata matokeo katika siku ya mchezo wao wa siku ya jana. Haya maneno ambayo ameyazungumza mwalimu yanasadifu uhalisia kwa namna gani katika kuweza kurejesha ari au mazingira poa zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, Omari? Na hata meneja wa habari pia ametoka public na kuzungumza na kuandika kwenye mitandao yake ya kijamii wakionekana kushukuru kuweka historia ya michezo 49 bila kupoteza kwenye ligi ambao wanaamini itakaa muda mrefu zaidi na zaidi. Unadhani ni sawa kupoteza katika kurudi kuijenga timu na kuweza kuipa nguvu kama ambavyo mwalimu amezungumza?
Kupoteza ni kitu kingine na kuzungumza pia ni kitu kingine, lakini kiuhalisia juu ya kitu ambacho amekizungumza kinaweza kikawa kina maana. Yaani ni sana wewe tu umezoea kuongoza darasani kila siku wa kila siku kila muda wa kwanza. Kuna mtu anatakiwa ushuke kidogo ili ukumbuke kwamba kumbe pia kuna wenzangu ambao wapo wako chini na wanapambana.
Wako chini huko.
Una feel namna ambavyo huwa wana feel. Kwa mfano jana Yanga, kinachokuja kuonekana kumbeba Young Africans ni kwamba licha ya kupoteza bado anaongoza msimamo na ana nafasi ya kuendelea kuweka gap kubwa zaidi, kwa maana gap ambao nalizungumzia ukitazama yeye na Simba sasa hivi ni alama moja. Akishinda game yake kwa maana kile kiporo zinakuwa ni alama 4. Ndio kitu ambacho pia kinamfavor. Ila angekuwa kaachwa alama halafu kapoteza game ya jana, inawezekana kungekuwa na hali ya tofauti. Sasa hivi kila wakizungumza wanakuja kumaliza kwamba ni kawaida kufungwa ili tuweze kujipanga. Aliyozungumza ni maneno ya kuonesha namna gani ni kocha ambaye anaufahamu mpira, kwamba kuna muda unafungwa ili kujipanga. Ni kweli kwa sababu Yanga kila mechi alikuwa anahitaji kushinda. Kila mechi anahitaji kushinda ili kuendelea kuitunza ile unbeaten, si ndio? Lakini unavyofungwa ile pressure inashuka, ila kuna kuwepo na pressure nyingine kwamba baada ya unbeaten kupoteana, je, tutaweza hata kukaa michezo 10 bila kupoteza? Tutakaa hata michezo 5 bila kupoteza? Hicho ndo kitu ambacho huwa kinapatikana. Ama inawezekana ikaongezea morali zaidi kwamba sasa tunapambana kwa nguvu ili pengine tuweke rekodi nyingine, hata kama itakuwa sio ya mchezo hiyo 49, basi kwenye ligi hata tumalize tukiwa tumepoteza mchezo mmoja. Yaani ni sana mchezaji ambaye amezoea kufunga, akizoea kufunga ana enjoy, ila ikitokea siku ameacha kufunga anakuwa na kazi tena ya kutafuta ile namna ya kumfanya azoee kufunga tena. Yaani huwa vyote vinategemeana. Ndivyo ambavyo pia kwa Yanga ilivyokaa. Yaani walikuwa wanatamani wasipoteze, lakini baada ya kupoteza inawezekana ikawajenga pia wakatamani pia kuweka rekodi nyingine ama kujipanga upya na kuendelea kupambana.
Kwa namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza na hizi unbeaten ambazo wamekuwa nakuwa nazo kimwaga, mazingira ya wao kuendelea kufanya vizuri, kwa maana ya maneno ya mwalimu, kwa maana ya kurudisha akili katika mfumo wa upambanaji, Kutokana na kutofungwa kwa muda mrefu pia huwa kunachangia kuleta pressure. Uwiano wa hiyo pressure kuongezeka ama kuleta huo mfumo wa upambanaji kwako unauona kwa namna gani katika uainisho wa haya maeneo mawili?
Sidhani kama naona kutakuwa na pressure kubwa sana kwa upande wa wachezaji wa club Young Africans. Maalim na wenyewe huenda kanatambua kwamba kwenye kugame ama kwenye kucheza mpira kuna kupoteza pia, na hata kile ambacho hata mwalimu amekizungumza unakuja kuona kinazidi kuweza kutia chachu na ndimu hasa katika wachezaji na kuweza kuminimize hiyo pressure, ama pengine kama walikuwa wanataka kutengeneza pressure yote, kuna kuwa hakuna pressure yote katika kile ambacho kifanya. Amezungumza Omari hapo na kusema kwamba pengine kupoteza kwao huenda ikawa ni sababu nyingine ya kuwafanya wao waendelee kupambana zaidi na kuweza kuangalia, yes, tumepoteza katika mchezo, basi mchezo unaofuata tuendelee kupambana zaidi ili tusipoteze.
Bao la kwanza ambalo Young Africans jana alifunga, kwa maana bao la Yannick Litombo Bangala, ukilitizama ukienda kwenye sheria ukitizama vizuri unajiuliza kwa position ambayo mwamuzi msaidizi alikuwa na namna ambavyo mstari wa kung'amua mtu amezidi au hajazidi unavyoonekana, ni dhahiri kama mwamuzi alionekana kukubaliana na kitu ambacho kilikuwa kipasi kuweza kupewa ukweli, kwa maana kubaliana kulikubali bao ambalo Young Africans aliweza kulifunga katika siku ya jana. Kuna namna pia tunakubaliana kwamba inawezekana uwezo wa baadhi ya waamuzi wetu ndo huu ambao unaishia hapa, pamoja na hizi semina elekezi ambazo wao wamekuwa wakipewa mara kwa mara. Changamoto ya kutafsiri offside, sheria namba 11 inaonekana kuwa ngumu sana kwa waamuzi wetu,
Na ukija kuangalia katika vitu vingi sana ambavyo huwa ni changamoto kwa upande wa waamuzi, kuna penalty na kuna offside. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinakanganya sana waamuzi wetu. Tazama katika pia mchezo wa jana, inapigwa ile free kick na unamzungumzia Joilo Malis, mchezaji anatoka kabla mpira hujafika, unamzungumzia Yannick Bangala ambao it was clear offside kabisa, inaonyesha kabisa katika video za marejeo. Kwa hiyo unakuja kuona bado ni changamoto zile zile ambazo zitaendelea kuweza kuzungumzika kila siku. Licha ya kuwa ukija kuangalia hapa hata wiki haijamalizika, naweza kusema Jumamosi ile alikuwa anazungumza mwenyekiti Steven Mguto na hawa hawa waamuzi kuweza kuendelea kwa kazia zaidi na kuweza kuona jinsi ambavyo wao inabidi kuwa makini, kwa sababu inafika time pia wanazipa loss baadhi ya timu ambazo zinajiandaa katika mashindano haya ama timu ambayo imewekeza kuweza kupata ushindi katika mchezo husika. Kwa sababu Maalim kama jana alikuwa ni offside, it means that EF alikuwa anashinda na clean sheet katika mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unakuja kuona makosa ya waamuzi kwangu mimi yataendelea kuwepo, na pengine sijui mpaka lini ama zama gani ambazo utakuja kumaliza, kwa sababu nimekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa kuanzia miaka iliyopita, misimu iliyopita huko mpaka sasa hivi unakuja kuona hakuna kitu ambacho kikubwa ambacho kinaendelea kufanyika. Tazama tu juzi kati hapa Ramadhan Kayoko naye anafanya makosa katika mchezo na ni moja kati ya waamuzi ambao wana profile kubwa kabisa katika ligi yetu ya Tanzania, lakini pia mchezo wa jana hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ya rejelea afu inakuwa ni aina ile ile kila siku.
manake ni makosa rejelea yamekuwa. Omari, kama ingetokea jana ile bao moja Young Africans ambayo walifunga likasimama vile vile katika dakika 90, maana yake mwananchi jana angeitafuta unbeaten ya 50, si ndio?
Yeah.
Pamoja na adhabu ambazo zimekuwa zikichukuliwa na kamati ya waamuzi, lakini bado matukio kama haya yameendelea kuwa yakijitokeza zaidi. Mwarobaini wa hili ni nini hasa? Kwamba waamuzi wetu wanachezeshwa wakiwa na sonono ama msongo wa mawazo katika baadhi ya matukio yao nje ya kiwanja, ama tunakubaliana inawezekana ndo uwezo wao yani katika muktadha huu?
Mi nadhani kwa sasa hivi tukubaliane tu kwamba waamuzi wetu wa Tanzania uwezo wao ndo huo. Yaani hicho ndo ambacho mimi sasa hivi ninakitazama, kwa sababu sio Kayoko, sijui sio nani, sio nani.
Sio Arajiga.
Yaani wote ni wale wale tu. Yaani leo utamuona huyu kachezesha vizuri, kesho utamuona huyu kachezesha vizuri,
Kesho.
Ya Dobanga.
kesho kutwa huyu kachezesha vizuri, huyu kaharibu, unayefikiria huyu hawezi kaharibu ndo kaharibu zaidi.
Ona ya Dobanga tu.
Unajiuliza sasa
Kwa hiyo waamuzi pia ni kama wamewasaidia unbeaten 49 za wananchi.
mbona
Ilipaswa kukoma, ilikuwa ni Lake Tanganyika ile Kigoma.
ya ilikuwa Kigoma ile kamba ya Rubusheten ilikuwa onside ikakataliwa.
Kamba ya Ruvu Shooting Masarange ile.
Hiyo ni la kwanza.
Bana.
Ukitazama bao la jana, position ambayo ilikuwepo line 2 na position ambayo ilikuwepo Yannick Bangala, unajiuliza sasa hapa mwamuzi hakuona nini?
Yaani kwa kawaida kwa bao lilivyofungwa na position ambayo alikuwepo, naweza nikasema hata mtu ambaye hajasomea uamuzi akiwa anafuatilia tu mpira anaona offside ilitakiwa hivi, anakwambia ile ni offside kwa sababu ilikuwa ni clear offside.
Kwamba offside inatafsiriwa vipi?
Wakati ule mpira unapigwa, Yannick alikuwa amezidi kuanzia kichwani kule juu, mikono mpaka yani dhani si niseme hadi eneo la kiwiliwili, kwa sababu alikuwa kama amebendi kidogo wakati anasubiria mpira ufike.
Yeah.
Alikuwa offside, lakini mwamuzi akapotezea. Kuna vitu viwili hapa. Mimi nishawahi kutoa pendekezo hapa.
Pendekezo.
Nikasema hivi, ikitokea kwa mfano bao la jana la Yanga lingesimama, alafu baadaye watakaja akajiridhisha kwamba ilikuwa offside, tunafuta goli chwa, game lishasuluhu hili.
Sasa suluhu tunapunguza huko kwenye magoli.
Kama Yanga kafungwa 2-1, tunalifuta chap, tunasema Yanga kafungwa 2-0. Sasa changamoto ambayo itakuja ni moja tu. Je, kama ilikuwa on target ikauliwa, tunaipa ile bao? Hapo ndo changamoto ambapo inapokuja.
Hapo ndo changamoto.
Lakini ingekuwa inawezekana, nadhani tungefanya hivyo. Lakini hata kama tukisema tufanye hivyo, waamuzi kwani au waamuzi tu wafungiwe.
Afu wanachezesha nani sasa?
Alafu akifungiwa
Tunachukua hata Zanzibar, sio Zanzibar pia kuna waamuzi na wenyewe waje wachezeshe tuone itakuwaje. Kwa sababu mfano kwa mashindano kama World Cup wanaangalia waamuzi ambao wanafanya vizuri. World Cup 2018 hakukuwa na mwamuzi hata huyo kutokea England, ligi ambao watu wanasema ndo ligi bora, ligi pendwa, vyovyote vile inafuatiliwa, lakini hakukuwa na mwamuzi hata mmoja.
ligi bora. Na inayofuatiliwa. Yeah.
Mwaka huu wapo kina Anthony Taylor wapo. Kwa nini? Inawezekana wamejifunza. Hata kwenye mashindano ya CAF wanaangalia kuna waamuzi, huyu hapana, wanachagua. Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tuna idadi ndogo ya waamuzi. Sasa kama tuna idadi ndogo ya waamuzi, tunashindwa kufanya ile rotation. Kayoko kacheza game nyingi sana. Juzi tu katoka kuharibu.
Karibu.
Sasa unajiuliza.
Lakini bado yupo tena kwenye mpangilio.
Unajiuliza tatizo ni nini? Kwa hiyo inawezekana hata tukasema basi goli likipatikana kama la offside lifutwe.
Bana.
Je, kama ilikuwa onside kwamba mtu apewe goli wakati hajafunga? Unaona?
Changamoto hiyo
Hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Mimi nadhani uwezo wa waamuzi wetu ndo huo.
ni mdogo.
Yaani tutasema oh, wanapewa
Basha.
bahasha, sijui bahasha, sijui nini, wanafanywa hiki. Lakini unajiuliza hizi bahasha hata hizi timu ndogo na zenyewe zinatoa.
Uwezo wao.
Maana kuna muda hawa wakubwa Simba na Yanga, Azam wanapata nafasi clear, mwamuzi anafunika offside. Sasa unajiuliza offside imetokea wapi? Unaona? Azam ukiangalia kuna mabao ambayo ameyapata ya kujiuliza uliza, lakini ndo na yeye kuna mabao mengi amenyongwa.
Hivyo hivyo.
Tanzania Prisons, kwa Tanzania Prisons alitoa bahasha.
Bana, sawa. Wakati jana mchezo umemalizika, Mohamed Nasreddine Nabi alizungumza kuhusiana na ratiba ngumu. Mimi nadhani kuna wakati au kuna nyakati Nabi anaikosea sana taaluma ya mpira. Akifungwa analaumu upangaji wa ratiba, si ndio? Akipata matokeo humsikii akilaumu upangaji wa ratiba. Na anaona kama yeye ndio kochi pekee ambaye ana ratiba ngumu sana. Ili sio wa kwanza yeye kulilaumu. Nakumbuka Charles Boniface Mkwasa aliwahi kulalamika kuhusiana na changamoto ya ratiba. Maana Simba alicheza na Simba, si ndio? Simba akacheza mfululizo pia. Lakini bado hizi lawama zinaonekana kutoka zaidi. Na jana kama umesikia pia mwalimu analalamika kutokana na ratiba ngumu zaidi na safari na kadhalika. Akishinda umsikii kama ratiba imebana, akifungwa lazima alalamike. Huku inawezekana ni kuwakosea heshima makocha wengine. Inapotokea wamekufunga, kubali kushindwa, sio unaleta lawama, kwa sababu kocha mkubwa always akifungwa huwa anakubali amepoteza matokeo kutokana na ubora ambao amekutana nao na opponent wake.
Ya, naweza kusema mwalimu Nasreddine Nabi kwa kile ambacho huwa anakizungumza moja kwa moja sidhani kama atakuwa anatoa tafsiri sahihi ya ambacho napaswa kuweza kukizungumza. Naweza kusema sasa hivi ratiba sio nyepesi kwa kila mtu ama kwa kila timu. Ratiba sasa hivi zote ni ngumu. Lakini unapaswa kuweza kuzungumza kama mwalimu baada ya mechi kumalizika nini hasa. Ukiangalia jana Young Africans walizidiwa na EF. Sio masuala ya ratiba na vitu kama hivyo, kwa sababu ratiba hata pia Simba na ratiba ngumu, Yanga na ratiba ngumu, sisi tunazungumzia mtu kama vile Singida Big Stars ambao na wenyewe pia juzi tu wametoka kutoa ratiba yao jinsi ambavyo ilivyokuwa katika michezo ambayo wamecheza, kwa hiyo ratiba ambayo pia ni ngumu sana. Sidhani kama kuna timu ambayo sasa hivi iko forward sana na schedule, maana ratiba jinsi ambavyo ilivyo. Ratiba sana ni ngumu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni namna tu ambavyo una train ama unakuwa na kikosi ambacho ama vikosi ambavyo vinaingia katika michezo husika. Kwa hiyo Nabi kama mwalimu naweza kusema ni labda yeye mwenyewe huwa anafikiria kwamba pengine Young Africans kupoteza inachangiwa na ratiba, lakini ndo narudi pale pale, mbona akishinda azungumziaje kuhusiana na masuala mazima ya ratiba? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nazungumza in way ambayo kwangu mimi naona ni negative, kwa sababu sasa hivi ratiba ni ngumu katika kila timu. Yaani hamna timu ambayo sasa hivi ukichunguza ambayo ina ratiba ambayo ni nyepesi moja kwa moja. Yaani kila timu ina ratiba ambayo ni ngumu, ambao kwa upande wako unajua kuna timu ambazo zinapambana, kwa sababu sasa hivi ukisema Young Africans amika ratiba ni ngumu, watakuja tena UEFA watasema ratiba ni ngumu. Yaani kila mtu atakuwa anaandika ratiba ni ngumu, lakini mwisho wa siku ni kwamba ukija kwenye kanuni, sidhani kama kuna timu ambayo ina ratiba ni ngumu, kwa sababu hata kuja kuangalia katika muda wa mapumziko, timu zinapumzika vile vile ambavyo kanuni na sheria jinsi ambavyo zilivyo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujipanga tuna game jinsi ambavyo ilivyo.
Tuache vilio, boli litembee. Tuache vilio, boli litembee.
Boli litembee, anasemaga hata Juma Mgunda.
Na kuvaa jezi chaguo la tatu katika kila mchezo ni kukiuka kanuni vile vile, si ndio eh? Kwa hiyo zile jezi nyeusi zile sasa hivi hazitakiwi kuvaliwa katika hata kama zikivaliwa maana yake inabidi zivaliwe katika utaratibu ambao unaeleweka zaidi.
Wale wanaweza kata wakabadilisha wakasema second kits.
Kwa hiyo lazima tuelewane. Ah, wewe bana Kuvaa jezi chaguo la tatu kwa maana ya third kit katika kila mchezo ni kukiuka kanuni.
Yeah.